Maana yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapoupata utajiri ule, huo moyo usije ukainuka ukafanyaje? Ukakamatwa na shetani. Kwa hiyo wakati anakuona unaenda unaenda, huyu vipi anarusha udhia. Akirusha mateso pale, lazima ugeuke uanze kumtafuta. Ukimtafuta kwa viwango hivyo, anajifunua, unaendelea mbele na utajiri ule unafika viwango vya 100. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya kwa watu wake. Marko 4 nisomee 3:9, lakini cha msingi sisi ni 5 tu, ile 5. Kwa hiyo hii 3:9 utaenda kusoma mwenyewe, ni habari ya yule mpanzi. Nisomee 5 tu. Karibu.
Marko 4 mstari wa 5 nasema hivi: nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nimechukua hii ya mwamba? Ni mbegu zinazoanguka kwenye mwamba. Ni neno ambalo unalipokea kama hivi unavyopokea leo, unapokea kwa bidii kabisa, lakini unapokutana na changamoto unaachilia. Unapoenda kukutana na kimkwaruzo kidogo, mimi niliamua kumtumikia Yesu bana, lakini mapito mimi mambo ya kupita pita tena hapana. Hiyo ni mbegu iliyoanguka kwenye mwamba. Hakuna udongo, hakuna rutuba, hakuna msingi ambao unakusaidia kuimarisha kile ambacho kimeanguka. Kwa hiyo kinapotea hivi hivi. Kwa hiyo mbegu zilizoanguka penye mwamba pasipo na udongo mwingi, dhiki inapokuja hawa watu hawaendi mahali. Hawa watu they can't survive. Hawawezi kudumu kwenye wokovu, hawawezi kudumu katika kumwamini Mungu, kwa sababu changamoto zikiwatikisa chini hakuna udongo, zimeota tu juu ya mawe. Mdongo kidogo huko juu ya mawe, basi ile mbegu ikishika hivi haiendi popote. Kwa hiyo tunatamani Mungu atusaidie tuanguke kwenye udongo mzuri. Dhoruba zikija, changamoto zikija, bado umesimama. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 34 nitakusomea huo mstari wa 19. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Mstari wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Yote. Hakusema Bwana humponya, Bwana humponya nayo yote. Teso lolote, changamoto yoyote, chochote kinachopita katika maisha yako, hebu kuanzia leo tafsiri iwe nyingine, tafsiri iwe tofauti, kwamba kuna mahali naelekea. Niliwaambia katika haya mapito ninayopita, mwenzenu, nimejijengea ngazi. Ninajua ili niwe hapa lazima nipande step 2. Kwa hiyo kama nimetamani kuwa juu zaidi, ziko step zaidi ambazo unaendelea kupanda, na ili uwe pale ambapo unatamani kuwa, mkono huu unaruhusu nini? Changamoto, na mkono huu unaruhusu ukuaji wa kumjua Mungu. Iwe mfano hivyo kwako ikusaidie. Kwa unapoona changamoto, ni wakati wa devotion, ni wakati wa mahaba na Yesu, ni wakati wa kukumbatia kuliko chochote, ni wakati wa kunong'onezana, sio wakati wa kuomba mpaka nyumba ya pili. Ni ule wakati wa ndani kwa ndani na Yesu. Sasa unamfahamu kwa viwango gani pale anaposhuka kufanyaje? Kuitatua ile changamoto. Bwana Yesu akusaidie. Danieli 11. Danieli 11, nisomee hiyo 11:32. Pale Daniel alikuwa nani anamwambia kumjua kwako Mungu kutafanya usitikisike. Danieli. Somee Daniel 12. 11 mstari wa 32.
Danieli 11 mstari wa 32.
Mstari wa 32. Karibu.
Nitasoma.
Yeah.
Biblia inasema hivi: na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaofanyaje? Wanaomjua Mungu. Watu wamjuao Mungu.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wakati hawa wenye dhambi watakapokuwa wanapokea uharibifu, wewe unayemjua Mungu utaendelea kutenda makuu. Mambo ya Nyakati wa Pili 28, Nyakati wa Kwanza 28:9, 28:9, Nyakati 28:9. Karibu. Nyakati wa Kwanza
Nyakati wa Kwanza 28:9.
28:9. Yeah.
Tasoma.
Karibu.
Biblia inasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba zako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta.
Anamwambia Suleimani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Anamwambia mjue Mungu wa Daudi. Anamwambia mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta. Jicho la Mungu liko kila mahali, linafanyaje? Linatafuta tafuta ili lipate mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha anafanyaje jamani? Anakutupa, anakutupa. Ukimwacha atakutupa, lakini ukimtafuta ataonekana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuwa makini. Luka 17:14 ni katika wale wakoma. Kuna wale wakoma ambao waliponywa. Tu Mungu, unajua kuna mahali unapita, unafika mahali unakata tamaa, unaona kama changamoto zimezidi, unaona kama Mungu ameniacha, unaona kama hizi changamoto sio za upande wa Mungu. Lakini watu wa Mungu, Biblia inavyotuambia, kadiri Mungu anapojifunua ni pale unapomtafuta, jicho lake liko linazunguka. Songa mbele, usibaki mahali ulipo, acha kukata tamaa, kulia katika changamoto hizo. Kaza mwendo, endelea huko huko, utakutana nazo. Hawa wakoma nimekachukua haka ka ujumbe kwa sababu walikuwa wako 10, wote wana ukoma, wakakutana na Yesu. Yesu akawaponya, lakini hawakupokea uponyaji pale pale. Akawaambia, nendeni mkajionyeshe. Jamani, Yesu asifiwe. Walipotoka kuelekea kujionyesha, Biblia inasema wakapona on the way. Walipona wakiwa wanaelekea kwenda kujionyesha. Angalia imani ya Mungu waliyemjua, angalia jinsi walivyomtumainia, angalia jinsi ambavyo walikuwa hawana mashaka naye. Amewaambia nendeni mkajionyeshe. Yakini mimi ningemuuliza sasa, naenda kuonyesha nini? Ukoma huu au naenda kuonyesha niponye ndo niende? Lakini wako na ukoma wao. Yesu akawaambia mnachotaka ni nini? Wakamwambia tunaomba tutakasike huu ukoma. Akamwambia basi nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa wanaenda